Na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yes, habari gani mwanamichezo, jambo Tanzania, karibu kwenye chaneli yako bora kabisa ya Amakhosi Live TV. Hapa ndipo kituo chako bora kabisa cha kujipatia taarifa zote za kimichezo na burudani ambazo zinajitokeza kwenye ardhi ya Tanzania. Yes, na bwana, kwa siku ya leo tunakwenda kuangazia sakata zima la usajili ambapo tunaigusia klabu ya soka ya Simba Sports Club yenye mitaa yake ya Msimbazi, Kariakoo jijini Dar es Salaam. Na timu hii kwa hivi sasa bwana, nikusogezee, yani hii ni exclusive na kusogezea tu ya kwamba wanamvizia au wanaitaka saini ya mshambuliaji wa Renaissance Sports ya kule nchini Morocco. Yes, huyu si mwingine ni Abdelhly El Forsi. Yes, Abdelhly El Forsi ni mshambuliaji ambaye anamudu kucheza kiungo. Yes, anacheza nafasi ya kiungo mshambuliaji kwenye timu ya Renaissance Sports ya nchini Morocco ambayo kwa hadi hivi sasa timu hii inashika nafasi ya 4 kwenye ligi kuu ya kule Morocco ambayo inafahamika kwa Botola Pro League. Yes, sasa ni kusogezee tu ya kwamba Abdel El Forsi ni nani na ni nani ambaye anapinga uwezo wake. Yes, taarifa tu ikifikia ya kwamba Crestnious Magori anafuatilia kwa ukaribu kabisa mchezaji huyu, na inavyosemekana ni kwamba kocha Fadlu Davids ni miongoni mwa makocha ambao wameonyesha nia ya kumhitaji mshambuliaji huyu ili aweze kusaidiana na Charles Auya kwenye kiungo pale kwenye nafasi ya namba 10 ili kuweza kuifanya Simba iwe bora zaidi. Ikumbukwe tu Fadlu Davids amewaambia au ameiambia bodi ya Simba Sports Club ya kwamba anahitaji wachezaji watatu wa ziada kwenye dirisha la Januari ili kukifanya kikosi hichi kuwa tishio kabisa kwenye mashindano yote ambayo Simba Sports Club inashiriki. Tukumbuke tu kikosi cha Simba Sports Club kipo kwenye NBC Premier League, lakini pia kwenye CRDB Confederation pia iwamo, lakini pia kwenye shirikisho, yes, club, shirikisho la kwenye michuano ya shirikisho ya Afrika au tunasema CAF Confederation, kikosi cha Simba Sports Club na chenyewe kipo humo mara baada ya kumaliza nafasi ya tatu kwenye msimu uliopita wa NBC Premier League. Kwa hiyo mwana Simba, taarifa ikufikie tu ya kwamba muda si muda mtasikia jina la kiungo huyu mshambuliaji ikivaa jezi nyekundu na ikiwakilisha kikosi cha Simba Sports Club kwenye dirisha la usajili mwezi Januari. Kwa hiyo Crestnious Magori anafuatilia kabisa kwa ukaribu mchezaji huyu na ametoa ripoti yake kwenye bodi ya Simba Sports Club ya kwamba kile alichokisema kocha Fadlu Davids kwamba ni sahihi, ni mchezaji ambaye ataenda kuiongezea makali kikosi cha Simba Sports Club, lakini pia kufanya ushindani wa namba uwe mkubwa kwenye timu hii hasa ukilinganishwa na misimu iliyopita. Kwa hiyo taarifa tu ziwafikie ya kwamba mchezaji huyu muda si muda anaweza akajiunga na kikosi cha Simba Sports Club, lakini itakuwa si kwa kumnunua moja kwa moja, itakuwa ni mkataba wa mwaka mmoja. Kwa hiyo Abdelhly El Forsi is red and blue, ni mwekundu wa Simba Sports Club. Sasa mchezaji huyu bwana amezaliwa mwaka 1998 mwezi wa 6 tarehe 23 akiwa na umri wa miaka 26 tu. Mgongoni anavaa jezi namba 10, lakini cha kushangaza au cha kufurahisha kabisa kwa mchezaji huyu ni uwezo wake maridadi na uwezo wake maridhawa kabisa wa kuweza kutumia miguu yote miwili, yani anatumia mguu wa kulia na kushoto. Hali hii inafanya mchezaji huyu kuwa tishio kabisa. Kwa hiyo mimi binafsi naona kwamba endapo Simba Sports Club wakimsajili mchezaji huyu basi itakuwa wamelamba dume haswa, kwani ukiwa na mchezaji ambaye anamudu kutumia miguu yote miwili basi unajiweka kwenye nafasi nzuri kabisa wewe kama kocha, lakini na timu nzima kwa ujumla itanufaika na mchezaji huyu. Lakini mpaka hivi sasa mchezaji huyu Abdelhly El Forsi amecheza kwenye mechi 5 ambazo ameanza kwenye timu yake. Ikumbuke tu timu yake inashika nafasi ya 4 ikiwa na alama 16 kwenye msimamo wa Botola Pro League. Hii ni ligi ya kule nchini Morocco. Yes, na mchezaji huyu bwana pia amewahi kukitumikia kikosi cha Raja Casablanca kwa mkopo wa mwaka mmoja, ndipo klabu ya Renaissance Sports walipoamua kumsajili moja kwa moja, na mpaka hivi leo taarifa zinatufikia tu ya kwamba uongozi wa Simba Sports Club wanakaribia kufikiana makubaliano na wakala wa mchezaji huyu ili kuhakikisha pale dirisha la Januari linapofunguliwa basi mambo yanaweza kwenda bulbul, mambo yanaweza kwenda mukide mukide. Yes, Abdelhly El Forsi nitakuwa ni mchezaji wa Simba Sports Club. Na kwenye mechi 5 nikupe tu takwimu zake. Ni kwenye mechi 5 ambazo ameanza mshambuliaji huyu ni kwamba ameweza kutoa nafasi ama kutengeneza nafasi za kufunga kwa wenzake, yani tunasema assist, assist za magoli kwa ajili ya wachezaji wenzake. Ana assist 3 kwenye michezo 5 ambayo amekwisha kuanza kwenye ligi ya Botola Premier League, na hali hii kuisaidia timu yake kuvuna alama 16 kwenye msimamo wakishika nafasi ya 4. Kwa hiyo utakuwa ni msajili uzuri kabisa kwenye timu ya Simba Sports Club ili kuongeza ubora, ufanisi na upana wa kikosi cha Simba Sports Club, lakini pia kuweza kupigania makombe ambayo kikosi cha Simba Sports Club kinashiriki msimu huu na msimu ujao. Kwa hiyo yes, Abdelhly El Forsi ni mwana Simba, ni mwekundu. Crestnious Magori atathibitisha hilo kwenye Instagram page yake muda si muda. Kwa hiyo taarifa tu ikufikie za chini chini tu unazipata hapa Amakhosi Live TV ya kwamba Abdelhly El Forsi ni mchezaji halali wa Simba Sports Club. Na ikumbukwe tu kikosi cha Simba Sports Club si mara ya kwanza kutumia mbinu hii kusajili wachezaji kabla hawajatambulishwa rasmi. Ikumbukwe Elia Mpanzu naye ilikuwa ni usajili au alisajiliwa kwa mtindo huu huu. Kwa hiyo muda si muda Abdelhly El Forsi naye mtasikia kwamba ni mchezaji halali wa Simba Sports Club. Kwa hiyo tafadhali uweze kunipa maoni yako juu ya mchezaji huyu, na wewe pia nakupa muda uweze kumfuatilia mchezaji huyu, kwani kwenye Instagram page yake anatumia Abdelhly El Forsi. Hakika ni kiungo wa boli kabisa mwenye uwezo wa kutumia miguu yote miwili. Kwa hiyo tafadhali usisite kusubscribe channel hii, lakini pia ubonyeze alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Yes, karibu bwana. This is Amakhosi Live TV.